Jina langu naitwa Dr. Nzela, natoka mkoa wa hapa hapa Mwanza. Leo napenda kukuelezea juu ya afya ya akili. Katika afya ya akili tutajikita zaidi katika ugonjwa wa akili. Huu ugonjwa wa akili umekuwa ni changamoto kubwa sana katika dunia hii ya leo. Watu wengi mpaka watoto wamekuwa na huu ugonjwa wa akili. Misongo ya mawazo ya hapa na pale mpaka watoto wamekuwa nayo. Lakini pia wazazi wanazaa watoto ambao wamepooza ubongo kwa sababu ya vyakula fulani ambavyo wanavitumia. Leo nitakuelezea vyakula ambavyo unaweza kufanya ama unaweza kula ili vikusaidie kwenye afya yako ya akili. Lakini pia nitakuelezea vitu gani vya kufanya kwenye mtindo wa maisha ili uweze kuwa na afya ya akili iliyo njema, usiwe na misongo ya mawazo, usizae watoto ambao wamepooza ubongo ama kufanya vitu ambavyo havihitajiki katika jamii, kwa mfano kunyanyasa wengine. Vitu ambavyo unaweza kufanya ili afya yako ya akili iwe vizuri ni hivi vifuatavyo. Cha kwanza, dumisha shinikizo lako la damu iwe la chini ama la juu, ulidumishe liwe safi. Lakini pia uzito wako uwe vizuri. Ubalance uzito wako vizuri, ndio utakaa vizuri kwenye afya yako ya akili. Lakini pia kula vyakula aina ya dagaa, kula spinachi, mboga mboga za majani, blueberries na vingine vingi vinavyofanana na hivyo. Kula hivyo vitakusaidia kwenye maisha yako na vitakuwa vizuri, utakuwa vizuri kwenye afya yako ya akili. Mungu akusaidie sana.